Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Watanzania wa imani zote kuendelea kubakia katika utulivu na amani na mshikamano na umoja wao, wakiendelea na shughuli zao za kila siku bila kupata taarifa mbaya yoyote kupitia imani zetu na mahusiano yetu. Hili ni jambo ambalo tunalisisitiza kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umekuja kuzidisha mahusiano, kujenga mafungamano kati ya ndugu kwa ndugu. Kama kuna ndugu anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia amemkata udugu ndugu yake, hata mwezi wa Ramadhani hataki kumtembelea wala kutembelewa. Akipatwa na matatizo, akiumwa haendi wala yeye hataki aje. Ni wale ambao wanaosema nikifa usinizike, ukija nitapinda. Basi ukiwa unafunga na huku uko katika mchezo huo, funga yako unaichoma moto. Kwa hivyo funga ya Ramadhani pia imekuja kuzitengeneza familia, kuzitengeneza jamii. Mwanamume kama kuna mwanamume mwenzake amekosana naye, basi kupitia hiyo Ramadhani anatakiwa afike mahala amalizane naye, asiendelee na hayo mambo ambayo anayoyafanya. Lakini pia si hivyo, kama pia kina mama, ambapo leo mkutano na wahusu na nyinyi pia na watu mmekozana nao. Ili kumi la kwanza linaitwa kumi la rehema. Rehema maana yake Mwenyezi Mungu anayafunika funika yale yako yote ambayo anayaona. Yaani ni kama vile mtu kakufanyia kosa la wazi kabisa, alafu wewe unampotezea. Ndio hili kumi la rehema, maana yake Mwenyezi Mungu anawapotezea wale waliomfanyia madhambi kama vile hayaoni. Ndio rehema ile maana yake. Kukosa rehema maana yake Mwenyezi Mungu angesema mimi nawasubirini tu nyinyi, nyie mmenisubiri huku mkafanya madhambi na mimi nawasubiri huku. Lakini limeitwa kumi la rehema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anayafunika, anayavuka yale yote ambayo sisi tumemkosea. Tena hakuna hata mmoja aliyedhamiria kuomba msamaha akasema mimi hapa nimemkosea Mungu, sasa leo ngoja nikajifiche nilie peke yangu msikitini au nyumbani kwangu, niamke usiku, Mungu nimekukosea, Mungu nimekukosea. Hakuna. Bali ukiamka asubuhi, jana ulifanya robo dhambi, kesho unafanya nusu dhambi, kesho kutwa unafanya nusu na robo dhambi, mtondo kutwa unafanya dhambi kamili. Na Mungu hayo ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anayasamehe yote. Sasa kwa nini na sisi pia tusisameheane? Kwa hiyo tuna wajibu pia na sisi kusameheana katika kumi hili la rehema, na kumi linalokuja la pili ndio kumi lenyewe linaitwa kumi la msamaha. Kumi la msamaha. Sasa na sisi tumeambiwa na Mtume, man la yaghfiru la yughfar, asiyesamehe naye hatosamehewa. Mtu ambaye hana utamaduni wa kusamehe wenzake, basi na yeye hatosamehewa. Lakini pia jambo la tatu, Ramadhani imekuja kujenga utaratibu wa watu kuoneana huruma ndani ya jamii. Kuna makundi maalum ambayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa kuzidishiwa huruma. Kwanza nyinyi wajane ambao mmeondokewa na waume zenu. Wapo wajane ambao Mwenyezi Mungu kawafanya wana hali nzuri, hali zao sio mbaya, lakini wapo wajane ambao lile chozi la kufiwa na waume zao kila siku kila siku, waume zao wengine walikuwa ni faraja. Kwa hivyo kila anapofika mwezi wa Ramadhani au kila anapopata na tatizo anasema laiti ningekuwa na mwenzangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule anayekwenda mbio kuwatafutia mahitaji wajane, basi huyo ni kama vile anapigana vita ya fi sabilillah, yani ni kama vile anatoa sadaka fi sabilillah, yani analipwa thawabu nyingi, kwamba huyo maana yake yupo katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye anahangaika huku na huku huku na huku kuhakikisha kwamba wajane, mayatima, walemavu, wasiojiweza, makundi maalum, mtu akawa anahangaika kuwatafutia hiki na hiki. Hata nyinyi pia, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu pia pamoja na ujane waliokuwa nao, lakini hali zao ni nzuri, basi unafika mahala kwamba mimi kweli ni mjane, lakini huyu mjane mwenzangu yeye hali yake imekuwa ni dhaifu sana, acha mimi Nimsaidie pia nje ya mambo mengine, huyu yatima, huyu hivi. Yani ni kama vile zakatul fitri. Zakatul fitri unaweza ukapewa baada ya mwezi kuandama wa Idi, wewe unastahili kupewa, lakini waliokupa wamekuwa wengi, wamefika watu 20, wamekukimbilia wanakupa zakatul fitri. Ulikuwa una sifa, huna uwezo wa kutoa zakatul fitri, lakini ukajikuta na wewe ghafla umekuwa na nini? Na uwezo wa kutoa nini? Zakatul fitri. Sio, mnaelewa jamani? Ulikuwa huna uwezo, unasema da, hapa nikimpata mtu na mimi akinisaidia sikukuu itakuwa nzuri. Kaja wa kwanza akakupa, wa pili, wa tatu, unajikuta ile share ya kwako wewe na watoto wako siku ya Idi ipo, share ya kesho ipo, share ya kesho kutwa ipo. Basi Mungu anakwambia na wewe sasa amekupitishia hapo, kuna wengine wanatakiwa uwape. Kwa ilivyo, kuwa na sifa fulani ni sehemu moja, lakini ile sifa Mwenyezi Mungu anapokufikisha mahala akakuvusha hapo, basi na wewe pia unatakiwa kuwa ni msaada kwa watu wengine. Lakini jambo la tatu ambalo tunapenda kuhimizana ni kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja ajitahidi kuibadilisha familia yake. Familia maana yake watoto. Sasa hivi katika janga ambalo dunia inaugua ni hiki kizazi kimetayarishiwa miundombinu ambayo ya hatari sana. Wazazi msipokuwa karibu na watoto, watoto hawa wataendelea kuporomoka kimaadili. Kwa hivyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, watoto tuwazoeshe kidogo kidogo kufunga, watoto tuwazoeshe kuwa karibu na Mungu, watoto tuwazoeshe kutoa sadaka hizo hizo kidogo kidogo zinazofanana na utoto wao, 100, 500, buku, ili huu mwezi unapomalizika wa Ramadhani, basi huo umetuachia salio watu wote. Wakubwa tumepata salio la kubadilika, lakini na watoto nao wawe wamejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia wawe wamejifunza namna ya maadili yaliyokuwa mazuri. Hili ni jambo ambalo pia natakiwa tulihakikishe kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunalifanyia kazi. Mwambie. Jambo la mwisho ni kwamba tutumie pia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiombea sana nchi yetu amani. Hili jukumu huwa linaonekana kama vile la viongozi wa dini, lakini viongozi wa dini au mashehe au wachungaji, mapadri, sisi pia sio malaika, ni binadamu, tunateleza wakati mwingine. Kwa hivyo mnaweza mkajikuta nyinyi mna nafasi kubwa sana kwa Mungu, dua zenu zinapokelewa sana kwa Mungu kulikoni hata hao ambao pengine mnawadhania kheri, mnawadhania vyema. Kwa hivyo nyote mnaufunga, kitu cha kwanza tuiombee amani na utulivu nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yuldaghu lmumin fi juhrin wahid marratain, mumin hagongwi na nyoka katika shimo moja mara mbili. Ulishagongwa na nyoka, kawaida ukishagongwa na nyoka, hata mjusi tu akipita unamuhisi kuwa kama nani? Kama nyoka. Jani tu chakala kidogo, unatembea barabarani unashtuka. Sasa tulishaumwa na nyoka wa Tanzania, na Mtume anasema muumini hagongwi na nyoka, haumwi na nyoka katika shimo moja mara mbili. Shimo ile ile jana umepita nyoka akakuuma, leo unapita tena kwa uzembe ule ule wa jana upate kuumwa tena. Kwa ilivyo ni lazima tuutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani zetu, tunapolia katika majambo yetu, basi pia tumuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, yaliyopita usiturudishie tena, usituoneshe tena. Wengine tulikuwa tunasikia tu, tunaambiwa tu, tunaona tu kwenye television, lakini kile ambacho wengine hatukukiona kwa macho, tulikuwa huko vijijini, lakini ile yote ya jiwe sote tumeiona.
Hatukuzoea kupewa maelekezo ya kulala saa 10 wala kutotembea. Basi kama tuliteleza kwa madhambi yetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe na usiturudishe tena kutuonjesha kitu kama kile. Hilo ni jambo ambalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba sana Mwenyezi Mungu, wale waliokuwa ndani ya Tanzania na wale ambao wameamua Ramadhani wakafunge kwenye miji mitukufu ya Maka na Madina, huko tena ndo wakazidishe sana maombi. Lakini ombi la pili, Mtume anatuomba sana tuwaombee dua viongozi wetu, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Hawa kinachowatengeneza ni maombi yetu, sio kuwasema vibaya na kuwalaani lani. Viongozi tunatakiwa sana kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wape ithibati, wape maono, watengeneze, wafanye mambo ya kuwanufaisha Watanzania, wawaongoze Watanzania, wawasaidie wanyonge, wajenge uadilifu. Yani haya tunatakiwa kuyazidisha sana sisi Waislamu na Watanzania katika kipindi hiki ambacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila kumsahau kiongozi mkubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote. Mwenyezi Mungu ampe utulivu, ampe maono, ampe subira, na viongozi, makamu, waziri mkuu, kazi anazozifanya na serikali zote, mpaka serikali yetu ya mtaa wa Mwanalugali nayo pia inatakiwa kuiombea, kwa sababu wakifanya vizuri basi Mwanalugali yetu maana yake itakuwa na amani, na ikiwa Mwanalugali ina amani, Boko ina amani, mkoani kuna amani, maana yake kata ina amani. Kata ikiwa na amani, maana yake wilaya nayo inakuwa na amani. Wilaya ikiwa na amani zote, mkoa unakuwa na amani. Mikoa yote ikiwa na amani, maana yake Tanzania nzima inakuwa na nini? Na amani. Kwa hiyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na fursa lukuki. Mungu mwenyewe ndo anatawala. Yaani ibada nyingine zote kawapa uwakala malaika, lakini ibada ya Ramadhani hakumpa uwakala malaika yote, si Jibrilu na wenzake. Anasimamia department ya kufunga yeye mwenyewe. Maombi ya Ramadhani Mwenyezi Mungu anayasimamia yeye mwenyewe. Kwa hivyo tutumie nafasi hii usiku na mchana, tunajiombea sisi wenyewe, familia zetu, lakini nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuiombee amani, rais wetu tumuombee amani na wasaidizi wake wote, lakini pia bila kuwasahau viongozi wetu wa kidini, Mufti, Sheikh Mkuu wa Tanzania, mashekhe wa mikoa, baraza la ulama, mashekhe wa kata, maimamu, maustadhi. Hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, wanafanya kazi katika changamoto kubwa sana. Kama wangeamua wafike mahala na wao wasuse, hii dini ingekuwa na changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu ya uvumilivu wao, kwa sababu ya kuthubutu kwao kusimamia dini, basi hii dini inaweza kwenda na wanasikiliza mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya dini na kuyatatua. Kwa hivyo tujenge utamaduni huo wa kuwaombea viongozi wetu wa kidini na kiserikali. Mwisho, umoja wetu wa kina mama wajane wa Kiislamu mtaa wa Mwanalugali wa Kimwa unaendelea na shughuli zake, na mimi nawapongeza sana kina mama kwa kuendelea kukutana, nazungumza majambo yenu. Jambo hili nilianzisha hapa tu, lakini mimi ni shekhe wa mkoa, natakiwa kila mtaa kuhakikisha kwamba wanaanzisha umoja wa wajane. Umoja wa wajane. Kila msikiti manake uwatambue wajane, msikiti uwatambue mayatima, msikiti uwatambue wa makundi maalum. Hata anapokuja mdau, Sheikh Mtupa bana, leo nataka niwafikie mayatima waliokuwa katika mtaa wako, unaanza kubabaika, jamani, mayatima wako wapi hapa? Na tunaposema mayatima maana yake tunawakusudia mayatima wote. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo na wasisitiza sana, hili jambo ni jambo la kidini, ni jambo la kiibada. Mmoja wetu tayari tumeshauandikia katiba na katiba tumeshaidurusu, tupo katika prosesi za kutaka kufanya usajili ili hatimaye kuweza kupata Hati ya utambulisho kutoka serikalini na baadaye ufanyike uzinduzi, ile jambo ambalo tunaliendea, kila jambo na wakati wake. Kwa ilivyo, penye umoja siku zote ndiyo penye mshikamano, ndiyo penye mafungamano, na sheitani siku zote na yeye huwa anapenda kuingiza sumu zake na mawakala wake pale mahala ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya kufanya jambo linalomridhisha Mungu. Yaani sheitani, watu wakikusanyika kwa ajili ya kufanya jambo la Mungu, basi na yeye huwa anapitisha hapo hapo vyanzo vyake ili kuwatoa watu katika umoja wao, katika mshikamano wao. Shetani huwezi ukaona anakwenda kwenye magoma, wale stiari kishawapata. Huwezi ukaona shetani anakwenda kwenye mambo mengine huko yasiyofaa yanayofanywa duniani huko, kwa sababu yale makundi tayari kishayaweka kwenye ubalozi wake. Sasa yale makundi ambayo bado yanajifanya yenyewe yanamtambua tambua Mungu, yanaunganika kwa ajili ya mambo haya na haya na haya na haya. Kwa hivyo anahakikisha kwamba na yeye pia anatumia hila zake na sumu zake kutaka kuwafitinisha watu. Kwa hivyo nawaombeni msimame katika jambo lenu. Hii ni fursa ambayo mmeianzisha. Sasa msije mkawa nyinyi ambao mmeanzisha mkawa wa mwisho, wakatokea watu wengine maeneo mengine wakaanzisha wakaenda kwa spidi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo nawasisitiza sana kina mama kushikamana katika jambo hili. Leo nimewaita kwa ghafla, kuna iftari kidogo nimeipata kama shekhe wa mkoa, si kubwa hivyo, hata ikiwa ya siku moja, lakini muda wa kuwa umepata iftari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule aliyotoa amlipe, na sisi ambao tunaopokea pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa kila la kheri. Kwa hivyo hiki ambacho kilichopatikana ni kwa ajili ya wajane, lakini pia takwenda hapo shuleni Kibaha Girls, takwenda pia na Mkuza pale kidogo kidogo. Basi naendelea kuwahamasisha watu mbalimbali, lakini pia nitoe wito maalum kwa wahisani ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natoa wito.